Hello, karibuni jikoni. Natumaini mu wazima na mnaendelea vizuri kabisa na Januari. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kupita katika chaneli hii, naitwa Esther Moshi. Usipite bila kusubscribe, like, share video hii kama umeipenda, na kama wewe ni mwenyeji basi endelea kubaki hapa hapa kila ninaposhare video mpya. Na leo jikoni tunaenda kupika masala ya magimbi ya nyama. Kama unavyojua, Disemba tulienda kule mkoani Kilimanjaro kijijini na tulirudi na magimbi. So unajua Januari lazima urudi na chakula cha kutosha endapo utakuwa umeenda kijijini. Basi mimi nilirudi na magimbi pamoja na ndizi. Na leo tunaenda kupika yale magimbi yetu. Na magimbi ya leo ni masala ya nyama. Na magimbi haya Wachaga wanayaita soho. Moja kwa moja kwenye mahitaji yetu ni kama unavyoyaona, kuna magimbi, nyama, karoti, kitunguu, hoho, limao, tangawizi pamoja na sosi mama sita na soy sauce. Na tutaanza kuchemsha yale magimbi yetu ambayo tutayachemsha na chumvi tu. Magimbi haya ni malaini sana, huwa hayakai muda mrefu jikoni. Nitayachemsha na mpaka nihakikishe yameiva. Yasiive sana, yani yaive tu kidogo. Na baada ya hapo nitatoa yale magimbi yangu yote ambayo nimeyachemsha. Na magimbi haya unaweza ukayakata shepu tofauti tofauti, ni wewe unapendelea shepu gani. Mimi nilikata kama vipande vya chipsi. Na baada ya kuiva niliweka kikaangio changu jikoni na kuanza kukaanga yale magimbi yangu. Nitakuwa ninaweka kidogo kidogo na kisha nitakuwa ninayageuza ili yaive. Nitaendelea kukaanga kwa awamu, manake yalikuwa ni mengi, kwa hiyo huwezi kuweka kwenye kikaangio magimbi yote. Nitakuwa ninakaanga kwenye kikaangio changu kwa awamu awamu. Na hiyo ni awamu ya kwanza ambayo niliweka, kisha nitageuza. Unaona ameanza kupata rangi ya kama gold gold fulani hivi. Basi nitaendelea kukaanga. Hakikisha magimbi yako hayaungui na moto unakuwa wa wastani. Baada ya kuridhisha kuwa magimbi yangu nimeyapenda karangi kake na yamekaangika, nitayatoa na nitaweka kwenye chujio langu ambapo chini nimetanguliza tishu na kisha ndo nitaweka hayo magimbi. Tishu inasaidia kunyonya yale mafuta ambayo yametoka nayo jikoni. Na nitaendelea tena na hii awamu ya pili ya kuweka magimbi yangu kwenye kikaangio changu. Nitaendelea hivyo hivyo mpaka nihakikishe magimbi yangu yote ambayo nilikuwa nimeyamenya yanaisha. Nitaendelea kukaanga kisha nitayatoa. Kamepata karangi kazuri kabisa cha goldi. Nitatoa taratibu taratibu tu, nitaenda kuweka kwenye kile mchujio wangu na kisha nitaendelea tena na awamu ya tatu. Mimi magimbi yangu niliyakaanga kwa awamu tatu. Baada ya kumaliza kukaanga magimbi yangu, naenda kwa hatua inayofuata. Nachukua nyama yangu ambayo tayari nilikuwa nimeichemsha na limao pamoja na kitunguu saumu tu. Nitaanza kuweka vile viungo vikavu ambako nimeanza kuweka royco kijiko kimoja, pilipili manga nusu kijiko, unga wa kitunguu pamoja na soy sauce. Kumbuka soy sauce ina ladha ya chumvi, kwa hiyo hakikisha unaweka kidogo tu. Ukiweka nyingi basi chakula kinaweza kukushinda kula. Na nikaongeza na limao. Kisha nikawa ninachanganya changanya kwa kurusha rusha ili viungo vyangu vyote viingie. Baada ya hapo nilikaanga nyama yangu kwenye mafuta. Na hatua hii unaikaanga nyama ili ipate ule ugumu ugumu fulani hivi ambao utakuja kuchanganya kwenye chakula chetu cha magimbi. Nitaendelea kukaanga nyama yangu yote ambayo nilikuwa nayo, na nyama mimi nilitumia nusu tu.
Baada ya kujiridhisha nyama yangu imekaangika vizuri, nitaitoa na nitaiweka kwenye bakuli langu na kisha nitaendelea na hatua nyingine inayofuata. Baada ya hapa nilichukua sufuria nyingine nikaweka mafuta pamoja na kitunguu kisha nikakoroga. Mimi huwa ninapenda vitunguu vingi, basi ni wewe tu kama unapenda vitunguu vichache au vingi unaweza ukafata hatua hizi. Baada ya hapo niliweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi kisha nikakoroga na nikaweka pilipili hoho pamoja na karoti. Hatua hii unatakiwa uchangamshe mkono, kwani kitunguu saumu na tangawizi huwa vina tabia ya kung'ang'ania chini, na hakikisha moto unakuwa mdogo mdogo. Nitaongeza sosi yangu ya Mama Sita kidogo, kijiko kimoja, na kisha nitaenda kuweka zile nyama zangu ambazo nilikuwa nimezikaanga katika sufuria yangu. Nitachanganya vizuri na kuhakikisha kila kitu kimekaa vizuri. Baada ya hapa nitachukua zile nyanya zangu ambazo nitakuwa nimezisaga na kuweka katika mchanganyiko wangu wa chakula changu, na kisha nitakoroga kila kitu kikae sawa katika mchanganyiko huu. Na baada ya hapo nitaenda kuchukua kiungo cha curry powder nusu kijiko na nitaweka kwenye mchanganyiko wangu na kisha nitakoroga taratibu tu, na hakikisha hapa moto unakuwa mdogo mdogo na moto usiwe mkubwa. Baada ya kumaliza nitafunika ili zile nyanya zangu ziive, na zikishaiva maji yatakuwa yamepungua namna hiyo kama unavyoona. Na nikishafika hatua hii basi naenda kuchukua yale magimbi yangu, ninaenda kuyaweka kidogo kidogo katika chakula changu. Kumbuka hatua hii chumvi mimi naenda kuweka mwishoni, sababu nyama yangu mimi nimeichemsha na chumvi, kwa hiyo ina ladha ya chumvi. Na nilivyoifanyia marination, hatua ya pili nilienda kuweka ile soy sauce. Soy sauce huwa ina ladha ya chumvi, hivyo nikijumlisha nyama ambayo nilivyoichemsha ikiwa na chumvi pamoja na soy sauce, basi chakula changu kitakuwa na chumvi. Ndio maana unaona hapa chumvi sijaweka, nitaenda kuweka hatua ya mwishoni kabisa baada ya kuangalia kama chumvi yangu imekaa vizuri au la. Na baada ya hapo nikaenda kuweka pilipili. Pilipili yangu hii nimetumia pilipili ya mbilimbi, lakini unaweza ukaweka pilipili yoyote ile ambayo wewe unaipenda. Na pilipili hii ukiangalia katika ukurasa wangu nimeitengeneza na nimeshare hapo chini pilipili yangu. Baada ya hapo nitaenda kuchanganya mchanganyiko wangu vizuri kabisa baada ya kwenda kuweka zile magimbi yangu yote. Na kufika hapa chakula changu kitakuwa kiko tayari kabisa kwenda mezani kwa kuliwa. Chakula hiki ni kitamu, kinaitwa masala ya magimbi yenye nyama. Basi kufika hapa, mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho. Nasema asante kwa wewe kuchukua muda wako kuangalia pishi hili. Usiondoke na usipite bila kusubscribe